Habari gani mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati tena tumekutana taarifa zote ambazo zinatenda kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tupo na mwanadada Zuchu na tupo na binti Zuhura Osman Kopa. Zuchu bana, siku ya jana aliweza kununua na kaposti kwenye peji yake ya Snapchat, amenunua mkoko mpya bonge ya ndinga. Ni mwendo wa Range Rover. Yaani sasa hivi nchi yetu yani kuonekana we basi na wewe una gari lazima umiliki Range. Anaona sasa hivi ndio imekuwa ni kama vile trending, yani imekuwa ni issue ambayo kila mmoja anapambana kuweza kuhakikisha anamiliki Range. Sasa hivi kila mmoja anapambana kumiliki Range. Tunamuona Juma Lokole pale Wasafi kuna Juma Lokole anamiliki Range, lakini pia Esma anamiliki Range, lakini pia Esma siku ya juzi aweza kuongeza gari nyingine, Toyota, hii ni Prado V8 aliweza kununua siku ya juzi akaposti na akasema kwamba kwa upande wa magari yeye ametosha. Lakini pia kuna mke wa Ricardo Momo anamiliki Range, akina Msombeto, Elizabeth Michael, wengi akina Irene Uwoya, wengi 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 mastaa, yaani mastaa ni wengi sana ambao sasa hivi wanamiliki Range. Juzi pia tuweza kuona Nandy akimzawadia mpenzi wake Range, ambaye ni mume wake pia, namzungumzia Billnass. Lakini pia Nandy ni miongoni mwa dada ambao wanamiliki Range. Kina Dimples, yani ni magari ambayo kwa sasa hivi mastaa karibia wote naona kila mmoja anakuwa anakimbia kutafuta pesa aweze kununua Range Rover. Ni magari of course ambayo ni ya gharama, magari ambayo ni ukiwa unaendesha au ukiwa unamiliki ile gari basi unaona unakuwa ni miongoni mwa watu ambao wanamiliki magari. Kwa Range Rover of course ni gari ambayo ni ya gharama, vitu kama hivyo. Kibongo bongo wanajitahidi sana kununua magari haya, unaona kwa kasi mno. Zuchu pia na yeye siku ya jana rasmi akawa ameamua kushare na sisi kwamba amenunua Range Aristote, amenunua Range mpya kabisa namba E. Dada yetu huyu. Tuangalie kwanza video ambayo ameweza kuposti akiwa na mama yake ndani ya gari hiyo. Muziki unalipa kiukweli. From zero to hero. Yani alikuwa hana kitu na sasa hivi anamiliki mpaka ana uwezo wa kumiliki gari aina ya Range. Alafu akasema kwamba new toy in town. Alafu akasema alhamdulillah, nashukuru sana. Tuone kwanza video.
Hey mama.
Hi.
Jamani.
New car.
Happy New Car. Happy New Car. Hey. Hey. Oh.
Kama kuangalia huyo hapa anasema kama msanii wa Bongo Flava kutoka WCB Queen Zuchu amenunua gari mpya ya kifahari aina ya Range Rover. Zuchu amethibitisha hilo kwenye kushare clip ya video kwenye ukurasa wake wa Snapchat. A new car in Zuchu voice. Jamani, hongera sana, hongera mno. Anasema kwamba kama maandazi tu hiyo jamani. Wasema jamani, tumechoka hayo magari ya Range Rover, kwani hakuna magari mengine, kila mtu ananunua Range Rover. Wasema oya mwanangu, Harmonize tayari somo limeshaeleweka, tuhame sasa, lete jingine liende mjini. Kwa hiyo wanaamini kwamba Konde Boy ndio mwanzilishi wa kununua ma Range. Kwa kila mmoja sasa hivi anapambana kwa ajili ya Range, kila mmoja anapambana kwa ajili ya kununua Range. Kwa hiyo akistruggle kutafuta pesa, basi atafuta kwa ajili ya Range, na ndio kinachoendelea kwa sasa kwenye mitandao ya kijamii. Wasema Range zimekuwa nyanya siku hizi, kila mtu anawaza kununua anaweza kununua moja au kununua moja au kwa mafungu. Sema nyie jamani, kwani Range imefika shilingi ngapi? Tushtueni basi na sisi, kama ni bei imeshuka tujue, maana Range zilikuwa zina gharama sana. Nashangaa this time kila mmoja ananunua Range, tatizo ni nini jamani? Wasema Range gani mpya, matairi ya hivyo, nimechoka kama Wasema tupo kwenye ripoti ya CAG, mngesubiri kwanza, mnatuvuruga, tushike lipi kama kila mtu anataka trend.
Unasema kwamba mbona mnaigana sana sasa wasanii wa kibongo, ifike mahali mnunue hata trekta. Sio kila moja tu range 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 ya nini? Unasema inspired by Harmonize. Unasema kwamba yani breaking news za kijinga za wasanii mnajua kuposti on time. Kwa hiyo sasa tukinunua tuombe lift au? Unasema hongera sana Zuchu, umeupiga mwingi, mziki unalipa kweli. Nadhani mnazidi kutia hamasa kwa watu wengine pia wapambane kwa nafasi zao. Wasema kwamba mbona linaunguruma kama jenereta la hospitali ya Muhimbili, sio la mchongo kweli hili. Wasema kwamba nani next level, mmeona kamnunulia mmewe gari na nyie mmeamua mchukue gari la mchongo ili msanii wenu asionekane yupo nyuma, vingine viwapite tu na nyie. Huyo asema kwamba zimekuwa kama Noah kwa sasa, kila moja ni range, kila moja ni range. Jamani tumechoka. Wasema kwamba nitabakia na ki Bentley, nitabaki na Bentley Volkswagen changu nicho kibito Volkswagen changu nilichoachiwa na babu, lakini range ni big no. Thank you too much. Hamna msanii wa ndoto ya G Wagon jamani, hata nice new Jeep Ronga. Zuchu ongea, lakini ila wasanii mnaigana sana. Wasema kwamba used from UK sio mpya hiyo. Wasema hiyo ni used, tunaziangukia na mikwala brand new itakuwaje? Wasema kwamba kwa hiyo unataka kutuambia kwamba Harmonize ndo amekuwa chachu ya mafanikio ya wasanii wengi kununua Range. Wanasema kwamba Range ndo Bugatti ya Bongo, sio? Wanasema kwamba hiyo sio za mchongo kama za hao wengine. Hiyo ni milioni 280. Jamani, like serious kweli Zuchu milioni 280 eh? Kweli? Haya. Wasema okay sawa, sema nini tuone kadi ya gari sio gari kisha mwisho wa siku inapotea. Kila msanii na mfanyakazi wa kila msanii na mfanyakazi wa Wasafi wananunua Range tu. Nunueni na Rolls Royce kama bosi wenu. Nyie mnaweza Nyamibangi, mna hamumwezi Nyamibangi. Nyamibangi ambayo ni okay. Msema usikute zimeshuka bei. Ndio maana kila mtu ananunua Range. Range jamaa anayojua mimi ina gharama sana, lakini sasa mbona kila mmoja anasivi inaonekana anaweza ku afford kununua Range. Inaonekana kabisa zimeshuka bei na sio ile bei iliyokuwepo zamani. Usema jamani, mbona wasanii wanapenda Range, kila msanii Range, kwani yana nini hayo marenji? Mbona kana kila mmoja anashobokea Range kweli kweli? Kwani Range ina nini? Usema na mwezi huu wa Ramadhani mnaogopa tu bado kula kule kule kwenye zama zenu. Wasa mwenzetu Nigeria wanapiga hatua kwenye muziki, sisi tunakalia kiki za kijinga kununua marenji yasiokuwa na faida yoyote. Basi mastaa wetu kama watoto wa kindagate, mmoja akinunua ice cream basi ni wote. You guys, you have to change bana. There are a lot of expensive and classic cars out there. Jamani, hebu badilikeni kidogo, it's not kidogo, it's not hatupendi mafanikio yenu, ila mnapitiliza sasa jamani, kila kitu mnafanya kwa ulimbukeni, it's not good. Badilikeni, mbadilishe na nyie mfumo wenu wa maisha. Kwa kweli mnataka kuleta mambo yenu ya ajabu, kila moja range, kila moja range. Tumechoka sasa, badilisheni, sio range kila moja. Bwana, hizo ni baadhi ya komenti za watu. Sio una maoni gani? Wewe comment hapo chini sipata nayo, lakini kama ndo mara yako ya kwanza kutembea channel hii ya Together Online, basi nakuomba usisahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata zote ambazo sisi tunapita nazo daily.